Fitness.
Cha kwanza ni kumshukuru Mungu kuendelea vizuri. Mimi nakwambia tu washabiki zangu na wadau wa ngumi, siku ya tarehe 20 ambapo ni kesho Jumapili, kutokana na ratiba yetu na kapteni wangu Ubwa pamoja na kocha wangu Habibu Kinyogoli, hatuendi kupigana, tunakwenda kutesti, tunaenda kujaribu makombola.
Bana, asante sana, kila la heri, kutane kesho uwanja wa Taifa. Mabondia ambao anakuja kupima uzito hivi sasa anaitwa Swahib Ramadhan kutoka Firestone Boxing Club Tandika dhidi ya Saidi Uwezo.
Yaani unaonaga kule kama Korea Kusini kule kwa ule jamaa anaitwa Kiduku yule, huwaga sometime akikaa tu ana testi tu baharini, na mimi kesho naenda kutesti pale uwanja wa Taifa.
Swahib Ramadhan, Saidi Uwezo.
Ninataka kusema tu kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama, tuwe safi, kwa sababu kiukweli nilicheza kiafya sijakuwa vizuri takriban mwezi na tokea zile mechi mbili kidogo kiafya nikawa siko sawa, ila sasa hivi nimejitibia, niko poa, ninamshukuru Mungu na kocha wangu Ubwa anajua.
Swahib Ramadhan ndio huyu hapa ambaye tayari
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kujaribu. Kwa hiyo mimi nakwambia tu Watanzania wote tukutane uwanja wa Taifa.
amefika juu.
Mnompenda Dulla Mbabe tukutane uwanja wa Taifa.
Amuona kocha Bad kutoka Firestone, wakilisha vyema kwenye champion ya kitaa 2022.
Msompenda Dulla Mbabe bakini nyumbani kwenu. Wabaki huko huko. Ukija nikikujua kama unipendi na kupiga. Na kudunda.
Wakati huo huo, bondia Kugulwa Shafi
Asijale muno. Dungu da mwaka wa kwela utigise. Sambulagaya, asante.
na mpinzani wako mnajiandaa.
Pamoja sana.
Sifa yoyote ya mpiganaji hawezi kuogopa mtu, au sio bwana?
Basi hayo yote tutayaona kesho uwanja wa Taifa
Na mimi sifa yangu kwamba sio yeye tu, yaani bondia yoyote wa aina yoyote mwenye kilo yangu anayekaa mbele, basi mimi sifa yangu waga naizaga naye.
kwenye fainali.
Sinaga kipingamizi cha kwamba kusema kwamba eti kwa vile yeye ni nani basi kwamba mtu ukimbie mechi.
Swahib Ramadhani ndio huyu
Hapana, mimi bondia yoyote ambaye anaokaa mbele kaida yangu napigana naye.
ambaye amepanda hivi sasa,
Bwana, kiukweli kwamba namshukuru sana Mungu, kwanza niko fiti.
ambapo vijana ambao wanafanya vizuri
Na alafu bwana, kuna mchezo mmoja mzuri sana nimeandaa kwa ajili ya bwana Dulla, kwa sababu mara ya kwanza nilipigana naye kwamba sikuwa fit sana, au sio bwana?
ambao walikuwa wamezikosa hizi fursa, lakini Smart Gym kwa kushirikiana na Bongo Boxing Safari wakasema sisi hilo tutalisimamia vyema kabisa,
Ainipiga KO, au sio bwana, raundi ya pili. Sema kwa safari hii nashukuru Mungu nimetrain vizuri na niko vizuri, au sio bwana?
kuhakikisha mabondia hawa wanaonekana kitaifa na kimataifa katika uga wa masumbwi.
Kikubwa kwamba aendelee kuwa makini, au sio bwana? Inawezekana kwamba kesho, au sio bwana, inaweza ikawa siku yake ya mwisho ya kuacha ngumi. Bwana, ndugu zangu, kwamba kwanza nashukuru sana, asanteni, au sio bwana, wanaoniona, au sio bwana, wanaonisikia, kwamba kesho njooni kwa wingi pale Taifa Indoor, uwanja wa ndani, au sio bwana, muje kushuhudia maajabu mapya, au sio bwana, huu mwaka mpya, na tunajitahidi kufanya mapinduzi katika ngumi.
Promota unahitajika, Meja Selemani Semunyu unahitajika hapa.
Kila kitu katika mchezo wa ngumi, au sio bwana, kinawezekana.
Ebana, maneno
Sio yeye tu, mtu yoyote, au sio mimi tu, mtu yoyote kama ukiamua kufanya unafanya na unaweza.
uwezo mchanganye, kwa sababu nyinyi vijana yote uwezo wenu
Njoeni kesho wanangu, muangalie burudani. Nimeandaa mchezo mzuri na mtafurahi.
unaele.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.